Katika shule yetu, lakini bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo: uhaba wa maji hasa kipindi cha kiangazi, moja hilo. Mbili, uhaba wa madawati. B, matarajio. Ndugu mgeni rasmi, sisi wahitimu wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Mbalizi tunatarajia baada ya kuhitimu masomo yetu kufanya mambo yafuatayo: kufaulu kwa kiwango cha juu cha daraja la kwanza, moja hilo. La pili, kuwa raia wema na kutunza amani kwa jamii. La tatu, kujishughulisha na ujasiriamali mdogo mdogo. La nne, kuiendeleza sera ya Mama Samia Suluhu Hassan isemayo kazi iendelee.
Kwanza, ukosefu wa fedha kukarabati majengo na miundombinu kutokana na uchakavu. Pili, ukosefu wa kisima cha maji kwa lengo la kuwa na maji uhakika hasa kipindi cha kiangazi. Tatu, upungufu wa vitabu vya masomo ya sanaa na vifaa vya maabara kwa taasisi za sayansi pamoja na ukarabati wa madawati. Matarajio yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, shule inatarajia kufanya yafuatayo kuboresha mazingira ya kujifunza na ufaulu wa mitihani: kujenga maabara kubwa za sayansi ili itapelekea wanafunzi kusoma kwa uhuru zaidi ya ilivyo sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshaandaa tofali, tulishachoma tayari kuanza ujenzi wa maabara ya kisasa kabisa. Pili, kuboresha huduma ya zahanati ya shule ili iweze kutoa huduma kwa jamii inayotuzunguka. Tatu, kuendelea kufanya vizuri kitaaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunalo ombi maalum kwako. Kutokana na ongezeko kubwa la wanafunzi, tunapenda kutumia nafasi hii kuomba msaada wako wa hali na mali ili tuweze kuchimba kisima cha maji pamoja na ukarabati miundombinu chakavu. Pia kutoa motisha kwa walimu na wanafunzi wanaofanya vizuri, ambapo inakadiriwa gharama yake ni milioni 28.
Na nilipoona risala yako mwalimu, na umemsikiliza FMC, akasema maji kwa Mbalizi, tulisema itakuwa historia. Lakini risala ya wanafunzi nasema hapa shuleni kuna tatizo la maji. Na risala yako mwalimu inasema kuna tatizo la maji. Kwa kweli imenishtua mno. Na mimi nikuahidi mwalimu, kwa sababu hiyo ndiyo kazi yako, ndiyo kazi ambayo wananchi wamenituma, na mimi mafanikio yote siyo ya kwangu, ila mapungufu ndiyo ya kwangu. Kwa hiyo swala la maji kwenye shule yetu ya sekondari, na ikiwezekana na majirani wako shule za msingi hizo mbili, nafikiri baada ya muda mfupi litakuwa limekwisha. Litaisha. Maji yapo, magari ya kuchimba visima yapo, na Mwenyezi Mungu ametujalia, tumepewa mabilioni mengi sana na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya maji, kwa ajili ya mji wetu wa Mbalizi. Kuna maji ya Mto Shongo, lakini sasa hivi tumeongezea mradi mkubwa wa Mto Ilunga, na kama haitoshi, sasa hivi kuna maji ambayo yatakuja Mbalizi kutoka Mto Kiwira. Kabla ya hilo, mwalimu, na kuahidi mwenyekiti wa bodi, nina imani mimi sitavumilia kuona watoto wanalalamika kwa mbunge ya kwamba hatuna maji, lakini tutaanza kuulizana wenyewe, ni kwa nini shule yetu ya sekondari ya Mbalizi haina maji? Ni kwa nini shule yetu ya high school hapa mwalimu haina maji? Kwa ajili ya upungufu au kuna watu wanahujumu? Lakini nina imani kuwa hilo litakamilika hivi karibuni. Nikitoka hapa naenda kulifuatilia hilo, kwa sababu shule inayofanya vizuri namna hii, hata mbunge ukienda huko afu shule wanalalamika maji, mtaonekana ni mbunge wa ajabu sana. Mbalizi Seko oye! Watoto mnafanya vizuri, lazima mpate maua yenu, na tunaanzia na swala la maji. Lakini mwalimu, umeongelea kuhusu kompyuta. Lazima kurudia wakati mwingine historia. Katika shule za sekondari za kwanza na shule za wazazi, kuanza somo la kompyuta Mbalizi mojawapo, na zile kompyuta za kwanza nilileta mimi kwenye shule hii.
Nikiwa bado mtoto mdogo na cheo kidogo sana, lakini nilipata kompyuta nikasema hizi ni nyenzo kwa ajili ya watoto wetu. Na leo naahidi mwalimu, kama kweli shule yako umesema inafundisha tehama mojawapo, sayansi, Kichina na Kifaransa, na mimi leo nitakuongezea kompyuta zingine 10. Sikuongezei mwalimu kwa vile kuna shida, hapana. Dunia imebadilika. Hii dunia ya leo ni dunia ya tehama. Huu ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa tehama. Bila tehama hutaishi. Bila tehama huko tunakokwenda maisha yetu yatakuwa magumu mno. Kwa hiyo inabidi tuandae watoto wetu kuhakikisha kuwa tunakwenda na dunia jinsi inavyokwenda. Leo hii wakati wanazindua mahakama inayotembea, maana yake nini? Wenzetu wa mahakama sasa hivi wameimarisha miundo yao ya kitehama. Gari linakuja Mbalizi, inaweza likaja ikawa kama mahakama ya wilaya au mahakama ya mwanzo, lakini vifaa vilivyomo mle ndani ni kwamba kesi zozote mpaka hukumu zinatolewa mle mle kwenye gari. Na leo hii wametuambia ukitaka kufungua kesi unafungua kesi kwenye simu yako tu, huna haja ya kwenda hata mahakamani. Yote hiyo ni nini? Ni teknolojia imekwenda mbali mno. Sasa mwalimu, kwa sababu unataka kuwalea watoto wetu ili waendane na dunia ya leo, ndio sababu nikasema na mimi nitahakikisha kuwa na kuongezea kompyuta 10, lakini kama nikipata nyingi zaidi nitazileta. Katika risala yako mwalimu umeonyesha vile vile ya kwamba shule yetu ina matatizo ya miundombinu ambayo kama sikosei imechakaa. Sasa hapo tatizo, kwa sababu shule hii ni ya wazazi, ni shule ya CCM, nitakaa na wenzangu kuhakikisha kuwa hiki ulichokiorozesha ili kuboresha shule yetu, na mimi nakibeba pamoja na wadau, hili nalibeba, tutakuja kuboresha miundombinu ya shule yetu haraka iwezekanavyo, na tutakuunga mkono hata hayo matofali ambayo unasema sasa hivi umeanza kufyatua na unayo. Kwa hiyo tutakuunga mkono katika hilo ambalo jumla yake mwalimu umesema ni milioni 28. Na mimi nilivyoiona ile milioni 28 nikasema tatu wakimuona mbunge na mwili wote ule milioni 28 kweli zitamshinda? Sidhani kama zitanishinda. Mwalimu, hizo mimi hilo nimelichukua kuhakikisha kuwa shule yetu iendelee kufanya vizuri mwaka hadi mwaka. Lakini wanaosababisha hili ni wazazi, ndio sababu tunaunga mkono ili tuboreshe miundombinu. Lakini mwalimu, wazazi wako kila mahali. Hii shule inaonyesha na walimu bora, na walimu nao lazima wapate motisha. Ukitaka kumkamua ng'ombe lazima umlishe vizuri. Ukitaka watu wafunge magoli mengi, goli la mama linahusika. Sasa kwa nini walimu wetu wanaofanya vizuri hapa nao tukawafanyia kama yale ambayo yanafanyika watu wakifanya vizuri? Na kwa hili mwalimu amelisema hapa, hawa walimu wetu wanaozalisha A kwenye masomo, mimi nitainunua hiyo A kwa 10,000 kwa kila somo kwa mwalimu husika.
Hata vigelegele kwa wingi jamani, vigelegele mamilioni yetu.
Elimu oye! Lakini mwalimu vile vile Watoto wanasoma kwa kushindana. Ili uzipate hizo A, ina maana kuna juhudi binafsi za watoto wetu. Sasa ili tuwape motisha hawa watoto wanaomaliza form 4 mwaka huu, mtihani wa NECTA, watakaopata A, wastani wa A, kila mtoto kama ni darasa zima, mwalimu, mimi nitawapa 100,000 moja.
Wazazi, yani mungeanza hata kugaragara.
Sasa ndugu zangu, hii ni kwa ajili ya Mbalizi Sekondari. Naona kuna walimu wako wengi hapa, wasije wakaanza kujipigia hesabu ya kwamba na sisi huko kwetu vipi. Ndio hilo unasema unaweza kukutana na ukapishana na gari ya benki mlangoni. Sasa hii ni kwa ajili ya shule yetu, lakini motisha za namna hiyo nimekuwa nikizitoa mara kwa mara. Mwaka jana nilikaribishwa shule moja kama hivi mlivyonikaribisha. Sikujua kama wale watoto kweli watakuja kupata A. Nikafanya kama nilivyofanya leo. Message imekuja inasema, mbunge, kwa ahadi yako ile unadaiwa 1,700,000. Shule hii halijanitisha hiyo mwalimu. Na shule yako ikifanya vizuri tunaweza kufikia huko na tukazidi. Na hapa naona vipaji viko vingi, zinaweza kutoka hela nyingi zaidi. Na sisi tutashirikiana na wenzangu wapenda elimu, wadau wa elimu, ili shule yetu iende vizuri zaidi. Wazazi, naomba niwahusie kitu kimoja. Dunia ya leo, naomba tuwekeze kwenye elimu. Dunia hii tulionayo, naomba tuwekeze kwenye elimu. Uwekezaji mwingine uwe kipaumbele cha pili au cha tatu. Elimu ndiyo itakayotukomboa sisi kama Wanambeya, itakayotukomboa sisi kama Watanzania.
Kwa jina naitwa Katson Kaminyola. Sisi kama wazazi tunasaidiana kuwalea watoto, tunasaidiana na walimu kwa kufuatilia nyendo zao, hasa watokapo shuleni, kuangalia wameandika au hawajaandika. Kiona mtoto analegalega, naonekana kama haandiki au haeleweki, ripoti hazieleweki, ni kwenda shuleni kuwaona walimu wahusika, kupata taarifa zake zaidi.
Mmekuwa mkifanya hivyo?
Tulikuwa tukifanya hivyo, tumekuwa tukifanya
Sawa. Kuelekea elimu za juu, ngazi za juu, kwa maana ya wanaita elimu ya juu ndio A level, kidato cha 5 na 6, vyuo, wanakwenda hatua za utu uzima. Namna gani mnakuwa karibu na watoto wenu kufuatilia masomo, pengine hata wanakoishi huko, ili kuhakikisha wanatimiza ndoto zao?
ukaribu, tunakuwa nao karibu, kama nilivyosema kwamba tunaangalia, yani lazima uangalie matokeo kama mzazi kwamba mtoto huyu anaenda hatua gani, lazima uangalie matokeo.
Kwa majina naitwa Rita Alexander Kihanzo, ni mkazi wa Mbalizi hapa hapa, natokea mtaa wa Shigamba. Kwa kweli mimi binafsi nimependezewa sana na hii maafa ya leo. Sijawahi hudhuria, lakini kwa leo nilipofika nimebarikiwa sana. Maana ni mengi yaliyozungumzwa, nimekuta ni kweli yapo. Watoto wetu wanatendewa isivyo, watoto wetu wakitoka nyumbani wanatoka wakiwa vizuri, lakini wakienda shuleni wanafika wanabadilika haraka kufuatana na rika mbalimbali ambazo wanazikuta pale. Kwa hiyo watoto wetu wakifika kule wanaharibiwa. Mungu tu aendelee kutusimamia ili watoto wetu tuwafundishe wapate kupata maadili mazuri na kutimiza malengo yao wakiwa shuleni.
Kwa majina naitwa Elizabeth German Msiaule, ni mwanafunzi wa kidato cha nne. Kama mwanafunzi wa kidato cha nne, nilikuwa napenda kushauri wanafunzi tusiweze kujiunga katika makundi ambayo yasiyokuwa na maadili mema, na pia wazazi waweze kuwaunga mkono watoto wao, waweze kuwafundisha maadili mema ili waweze kuwa na mwenendo mwema katika jamii, na pia waweze kuwa na bidii katika masomo yao. Mimi kama mimi, yanipasa niweze kujiepusha katika makundi yasiyo na mwenendo mema, na pia niweze kusikiliza maadili ambayo ya wazazi ambao wananielekeza, ndugu, jamaa na marafiki, na katika mafundisho ya kidini.
Tarajia kufaulu kwa division 1.